Kuna ajenda ya siri ambayo wengi hawaijui. Kuna kitu cha siri ambacho wengi hawakifahamu.
Kitu cha siri.
Kama niulize kitu gani cha siri kwanza?
Ndio nataka nijue kitu gani cha siri.
Mbosso alivyotoka Wasafi, inatengenezwa EP ya Room Number 3. Inaweza kupromotiwa na Wasafi. Ilikuwa namna ambavyo watu wanafikiria namna gani wataenda kumuingiza Mbosso mjini akiwa anajitegemea yeye mwenyewe. Hii issue watu wamekaa kuumiza vichwa.
Kwamba jambo limetengenezwa.
Hakuna ugomvi wowote kati ya Mbosso na Diamond, hakuna ugomvi wowote kati ya Baba Levo na Mbosso. Watu walikaa chini, ni namna gani ambavyo tutaweza kumpeleka Mbosso mjini.
Kwa hiyo unataka
Na kwa namna hiyo watu wanajua fika ya kwamba ukitaka uingie mjini watu wakuzingatie, kutengenezwe mgogoro wa mchongo kati ya Mbosso na Diamond.
Sasa unahisi kwamba walichofanya sasa hivi ni kutengeneza mgogoro ili Mbosso azungumze ama
Hakuna vita kati ya Mbosso na Diamond wala na Baba Levo.
Lakini hiyo vita ambayo anazungumzia ni tayari ngoma ya Power inaenda mjini mzee.
Ngoma ya Power imeshaenda mjini. Umezungumzia kwa Baba Levo ndo alianza kwenda ku comment kwenye page ya Bongo 5. Si ndio? Ile ilikuwa ni namna ya kuipush zaidi wimbo uende kuwa mkubwa zaidi, Na ile video kuja kuachiliwa ndio viewers kule kwenye Mbosso YouTube zikazidi kubasti zaidi.
Ile Power.
Watu walitafuta namna ya kumpeleka Mbosso mjini kaka.
Okay. Kwa hiyo ni njia hii.
Hii njia kuna kitu kimoja watu ambacho hawakijui ambacho Wasafi ikiongozwa na Diamond na Baba Levo wanataka kukifanya sasa hivi.
Kitu gani?
Kuna mpango wa kumpandisha Mbosso aende kuwa mshindani wa Diamond kimchongo. Kuna mpango unafanyika wa kumshusha Harmonize. Kuna mpango unafanyika wa kumshusha Rayvanny, kumshusha Alikiba pamoja na wasanii wote ambao wanashindishwa na Diamond. Kwa hiyo mradi kumsimamisha Mbosso.
Kwa hiyo unahisi kwamba Mbosso anaweza kuwa mshindani wa Diamond?
Nakwambia hivi, imetengenezwa. Mbosso hawezi kuwa mshindani wa kweli wa Diamond.
Na Mbosso anaweza kushindana na kina Alikiba.
Ndio nakwambia hivi, inatengenezwa. Lakini mpaka sasa hivi wamefanikiwa.
Jambo lao.
Jambo lao limefanikiwa. Ukiangalia YouTube, Power sasa hivi inakimbilia viewers milioni 25 kwenye platform huko zote Mbosso anakimbiza. Sasa hivi ukiangalia tokea mwaka 2026 ulivyoanza, 2025 ulivyoanza, Mbosso ndio msanii namba 1 Tanzania ambaye anakimbiza. Mpango wao, mission yao imekubali.
Sasa mpango wao, mission yao imekubali, mission yao imetiki. Na yale maneno ambayo ya kusema kwamba na kudai milioni 300 sijui vitu kama hivyo, yale nao pia ni bado mpango halisi.
Kaka, biashara ina siri kubwa sana. Biashara ina siri kubwa mno. Wao wenyewe wanajua. Yale ni maneno ya kutengeneza ya uongo ili mradi watu wazidi kufuatilia. Kaka, hamna bifu. Katika wasanii waliowahi kupita Wasafi ambao Diamond aliwapenda kweli kweli ni Mbosso. Katika msanii ambaye anamheshimu kweli kweli Diamond Platnumz ni Mbosso.
Mshedede.
Kaka, watu wakubali tunachowaambia. Hakuna bifu hapa, na hata ile milioni 325 sijui na ngapi ambayo Diamond akizungumza juzi, hakuna.
Zile namba tu.
Kaka, zile ni namba watu wanakaa wanapeleka tu. Kaka, Diamond hajagombana na Mbosso, nakwambia. Ilikuwa ni trick ya kumpeleka Mbosso. Na kwenye trick hiyo wamefanikiwa. Ilikuwa ni trick ya kumpoteza Harmonize, Alikiba, Rayvanny na wamefanikiwa.
Ngoja kwanza kidogo. Umesema kwamba hii yote ni trick ya kuweza kumpoteza Harmonize, Rayvanny na Alikiba. Unahisi kwamba hiyo trick imeweza kuwapoteza kweli hawa wasanii ambao umewataja?
Kwa kipindi hicho ukiangalia wamefanikiwa.
Kaka, ukipita mtandaoni wamefanikiwa kwa sababu ukiangalia namba za Mbosso ni kubwa zaidi ya hao wasanii wengine kwa muda mfupi, sio nyimbo moja.
Kiaje hapo kwa nyimbo moja.
Kwenye EP ya Mbosso ukiangalia nyimbo zote zimekwenda. Hivi unaweza kuniambia nyimbo gani ambayo ina viewers 200,000 200,000 ambayo haijaenda? Zote zinaanzia 800,000 kwenda juu. Yaani ngoma imekubali.
Lakini hii nayo ni kali jamani.
EP kali, lakini hizi zinazosukumizwa beef Baba Levo, Diamond inazidi kuifanya ile EP isikilizwe zaidi.
Hivi kwa swali langu moja. Hata Diamond alizungumza swala moja ambalo nataka tuweke clear kabisa. Hivi hii ngoma ambayo watu wanaigombania, sijui melody yangu, sijui na nini, mistari nimeandika, inazidi ngoma gani ya Mbosso kwa ukubwa? Diamond alimention pale Sele.
Ndio maana nikakwambia kitu kimoja. Watu walitengeneza kiki ya kumpeleka Mbosso, kumtoa Mbosso. Ukiangalia Power ni nyimbo ya kawaida sana, na nyimbo ambazo Diamond na Harmonize nani Mbosso aliwahi kuzimba pale Wasafi. Nyimbo ya kawaida. Lakini hata ukiangalia kwenye EP kuna nyimbo kali ambazo ukizisikiliza hiyo Power yenyewe haingii ndani. Unaipata nyimbo moja inaitwa Nusu Saa mle ndani.
Nusu saa au robot.
Nusu Saa unaipata? Ile Nusu Saa ukiangalia mle ndani ni nyimbo kali zaidi ya hii hapa hii Power. Lakini kwa nini imeenda Power? Unadhani kwa nini imeenda Power? Kwa sababu hii ndio watu wameizungumzia mno. Sio kama ni nzuri, imezungumziwa mno, umechonganishwa mno humo ndani, watu wameongea kila kitu kwa sababu ya wimbo hii. Leo hii Harmonize katoa nyimbo juzi. Wimbo wa Harmonize na Abigail Chams haiendi.
Imestaki.
Wimbo wa Barnaba na Abigail Chams haiendi. Yaani msanii sasa hivi unaogopa kutoa nyimbo. EP ya Lavalava imebuma kwa sababu ya Mbosso na Diamond Baba Levo. Huu ni mkakati. Watu wanamlaumu Baba Levo kwamba ana tabia mbaya, lakini mimi nakwambia katika watu ambao wamefanya EP ya Mbosso ifanikiwe ni Baba Levo, hasa hasa katika kipindi hichi ambacho amekuwa akizungumza zungumza kuchonganisha.
Okay, sawa hapo. Swali langu ni moja. Kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kati ya watu watatu, nani ambaye amepata faida sana?
Kwa kipindi hichi Mbosso kapata faida. Mbosso amepata faida.
Baba Levo
Baba Levo ameambulia matusi.
hajapata faida yote.
Baba Levo hajapata faida.
Diamond,
Diamond alichokuwa anakifanya, kuna namna moja ama nyingine unayosema kwamba Diamond naye hajafaidika popote. Diamond hajafaidika.
kuna mtu alisema kwamba alichokifanya Diamond sio kuonesha ukubwa, ila ni kuonesha
Ndio maana nakwambia Diamond hajafaidika. Hichi kimemnufaisha zaidi Mbosso. Watu baada ya haya maneno hapa juzi kati kuzungumza mno, kubishana na Diamond mitandaoni, kimefanya mashabiki waingie wakaisikilize ile Power zaidi.
kwamba kweli.
Ehe, kweli Diamond kaimbaje? Kweli melody ya Mbosso ile ya zamani ilikuwa inaimbwaje? Watu wamefanya wakaisikilize zaidi Room Number 3, wakina Viola, kina Nusu Saa. Vitu wanalinganisha kati ya Power na Viola ipi kali? Hiyo Mbosso kafanikiwa zaidi kuliko Diamond Platnumz. Mbosso kafanikiwa zaidi kuliko Baba Levo. Watu sasa hivi wanamchukia Baba Levo bila kujua kwamba ni triki ambayo imechezwa ya kumtoa Mbosso, kumpeleka Mbosso kwenda kushindanishwa na Diamond, kuwapoteza wakina Harmonize, kuwapoteza wakina Lavalava, kuwapoteza wakina Alikiba.
Ngoja nikupe kituo kimoja, pumzika kidogo, and then nataka swali langu unijibu. Katika maelezo ya Diamond alitajwa Rayvanny na kwamba Mbosso alikuwa atamani kuona Diamond akifanya collab na Rayvanny. Mara Mbosso alikuwa anamchukia Rayvanny katika masuala ya akionekana yani karibu na Diamond. Unahisi kwamba kibiashara Rayvanny je, ana haki ya kudai chochote kitu kwa sababu wamemention pale kina
Kwanza ndio maana nikaanza mara ya kwanza kwamba kuna triki ambayo inachezwa hapa. Mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa marafiki pale Wasafi ni Vanny Boy na Mbosso. Mmoja kati ya msanii ambaye amechangia Mbosso ajiunge na Wasafi ni Rayvanny.
Rayvanny ndio amemshawishi Diamond amsaini Mbosso Wasafi, na ndio aliyomfuata kijijini kwao kule Kibiti. Baada ya Motobendi kuchanguka, Mbosso akawa haelewi aende wapi, hana management, huku Aslay ana hiti, huku Beka Flavour ana hiti, huku huyu nani huyu Enoch Bella anajitafuta. Mbosso alikuwa kasha give up na kurudi kijijini. Wakumbuka situation ya kwanza, ile movie ya kwanza ya Mbosso Rayvanny anaenda kumfuata Mbosso kijijini. Rayvanny na Mbosso hawawezi kuwa na uadui, labda wachonganishwe.
Kwa hiyo hakuna uadui.
Kuna uadui, labda wachonganishwe. Na ndio maana narudia pale pale, hii ni triki ambayo imetumika.
Na tulimwona Rayvanny moja kati ya kipande akiimba wimbo wa Power akifanya mazoezi.
Ndio hapo nakwambia kwamba yeye Rayvanny na Mbosso hawagombani wapi na washikaji toka kipindi hicho. Rayvanny yuko kwa Babtale Tip Top Connection, Mbosso yuko Mkubwa na Wanawe ya Moto Band. Ni ngumu, ni ngumu.
Hatari sana.
Na mimi nizungumze kitu kimoja. Watu wasio wanashadadia vitu wasivyovijua. Hii ilikuwa ni trick na imefanikiwa ya Mbosso kuweza kuingia katika masikio ya watu. Makiki yametengenezwa, migogoro imetengenezwa, wenyewe wakikaa huko Mbosso na Diamond baadaye wana grupu lao. Mbosso Diamond wa Baba Levo wanacheka, jamani vipi tushagichafua huko. Umeona jambo letu limetimia. Wenyewe wakikaa na kaka, narudia tena, Mbosso ni kipenzi cha bosi.
Alright. Kimkakati wamefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Wamefanikiwa. Nasema kwamba wamefanikiwa kwa 82%.
Alright, sawa.
Yeah.
Kibongobongo tunasema kwamba wamefanikiwa, lakini tukitoka kabisa katika hii hali, sijawahi kuona wasanii nje ya Tanzania